Naam, nimeweza kusogezea madhara matano ya kutomba mke wa mtu. Vijana wengi wamejikuta wakiona ni jambo la kawaida kutomba wake za watu, na hali hiyo imepelekea wengi wao pengine kupotea ama wengine kupata matatizo. Kwa hiyo nimeweza kusogezea madhara ambayo unaweza ukayapata endapo kama utatomba au tabia yako kama ni kutomba wake za watu afu unaona ni fahari. Basi ni vizuri zaidi kutaka kujua kwamba kuna madhara matano ambayo unaweza kuyapata endapo kama una hii tabia. Jambo la kwanza au athari ya kwanza ni mwanamke kukuganda. Hii mwanamke kwa kawaida ambaye yupo katika ndoa kwa kawaida huwa hafikishwi kileleni, na hali hiyo inapelekea kama anachepuka na wewe ni rahisi kukuganda na ikapelekea mpaka ikaonyesha kwamba mpo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba hii ni athari mojawapo unaweza kuipata endapo kama una tabia ya kutembea au ya kutomba wake za watu. Kwa hiyo fahamu hilo kwamba hii ni athari mojawapo, na pia athari nyingine ni kwamba kukamatwa. Ni vizuri zaidi kuweza kutambua kwamba endapo kama una tabia au una mchezo wa kutomba wake za watu, ni rahisi zaidi kuweza kukamatwa na ukapata fedhea. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hii ni athari mojawapo unaweza kuipata endapo kama utakuwa na hii tabia ya kuchepuka au kutembea na wake za watu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba endapo ukikamatwa kuna mambo mengine yanaweza kufanyika, huenda unaweza kudhalilishwa, unaweza kupigwa, ni mambo mbalimbali ambayo huwa yanatokea watu ambao wanakamatwa. Na pia namba tatu, kuishi kwa hofu. Athari nyingine ni kuishi kwa hofu. Endapo kama unatoka na mke wa mtu, lazima utaanza kuishi kwa hofu kutokana na jinsi ambavyo unakuwa unaibia au unamuiba mke wa mtu. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa hayana amani kutokana na jinsi ambavyo tabia yako ya kulala na wake za watu, kwa sababu mtu ambaye ana tabia ya kulala na mke wa mtu, basi uloka yake ni kwamba anatamani kulala na wake za watu. Kwa hiyo lazima utakuwa unaishi kwa hofu kulingana na jinsi na hii tabia ambayo unaifanya. Na pia jambo lingine, kuwa na chanzo cha migogoro katika ndoa yake. Endapo kama utakuwa unatomba wake za watu, fahamu kabisa wewe ndio utakuwa chanzo cha migogoro katika ndoa, kwa sababu mwanamke anaweza akawa anamdharau mwanaume kwa sababu ya wewe, kutokana na jinsi ambavyo wewe ndio unafikisha kileleni, wewe ndio unampa pesa. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni chanzo kikubwa sana ambacho kitapelekea migogoro katika ndoa. Na pia jambo lingine, kifo. Endapo kama unatembea na mke wa mtu, fahamu kabisa kwamba athari nyingine mojawapo kubwa sana ambayo itakukumba ni kifo. Endapo ukikamatwa, basi kuna wengine ambao wanafanya mabaya, wanaua watu kwa sababu ya kutembea na wake zao. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini. Kwa ushauri zaidi na video za kutomana, tumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0658595219. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19 na utapata mafunzo yote. Asante.